Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Tena tumerudi na tunaendelea na swala letu la gospel discussion. Kwa wale ambao hawajui, gospel discussion ni kipindi ambacho tuko nacho na tunakuwaga nacho hapa kwa Furahini Katika Bwana. Leo na huu wimbo wa Sauti Nyikani inaitwa Kazi Itapimwa. Kazi Itapimwa. Mara nyingi huwa tunafanya hivi kwa sababu ya message ambazo zimo mule. Tunaona kwamba wengi huwa hawajali na zile message, ndio maana huwa tunaangalia uzito wa ile message ndio tunakuja kuiongelea.
Njia za ibilisi usipotee.
Huu ndio wimbo ambao tuko nao siku ya leo.
Sauti nyikani. Moyo wako usizielekee.
Ndio, huu ndio wimbo ambao tuko nao. Lakini katika hali ya kusikia wimbo, kuna hichi kitabu ambacho nataka nikisome kwanza. Kitabu cha Methali ambacho Methali 16 16:25 ile ambayo nataka tuisome. Maandiko yanasema kwamba iko njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Hesabu mambo yote
Hilo ni neno la Mungu.
kwa ajili
Sasa hapa watumishi wanasema hivi,
kushuka mpaka vyumba vya mauti. Mwambie mambo yote kuwa ni hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu kama Bwana wako Mwokozi.
huo ndo wimbo ambao tutauongelea siku ya leo, ambao unaitwa kwanza Kazi Itapimwa. Ni wimbo ambao unaonyesha thamani ya kumfuata Yesu Kristo. Thamani ya kumfuata Yesu Kristo na hasara ambayo imo katika kumfuata Yesu Kristo, jinsi ilivyo na jinsi watu wanavyothamini kule kumfuata Kristo ambako wako nako. Naona wanagusia kitabu cha Wafilipi hapa pale ambapo Paulo anasema kwa jinsi ya mwili wake, fahari aliyokuwa anaiona kwenye mwili, lakini mwisho wa siku alishindwa kutumainia mwili wake tena. Yeah. Ni kwamba ukiwa katika mambo yako unayoyafanya, huwa kuna zile faida ambazo unaziona, huwa kuna yale mambo unayoona kwamba haya ni ya msingi na yana faida kubwa sana. Lakini mwisho wa siku ukija kuona uzuri wa Kristo, unaanza kuyahesabu yale mambo kama hasara. Yeah. Kama ulikuwa ni malaya unaofanya, baada ya kuja kwa Yesu Kristo unaanza kuona kwamba sitakiwi kutumaini huu mwili wangu, sitakiwi kutumaini hii kazi yangu, sitaki kutarajia matokeo au matarajio mazuri kwenye huu mwili. Paulo alikuwa na vitu vingi ambavyo angetakiwa kujimea na kuanza kujisifu kwa ajili ya yale mambo. Hapa waimbaji wanasema nini? Wanasema kwamba walipata hasara kwa ajili ya kumfuata Yesu Kristo. Mambo yote yalionekana kuwa kama hasara kwa ajili tu ya kumpata Yesu Kristo. Ndio. Ili umpate Yesu Kristo na umjue Yesu Kristo. Na mimi napenda hii sehemu sana.
Yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake.
Ili umpate Yesu na umjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake. Napenda sana tuwe hapa. Hasara, ili umuelewe Yesu Kristo.
Unatakiwa kwanza uwe karibu na Yesu Kristo. Kitendo cha wewe kuwa karibu na Yesu Kristo, utajikuta maisha yako ya zamani hayana faida tena. Utajikuta uhai wako wa zamani. Paulo anasema kwamba naulilia wakati uliopita, wakati niliopoteza katika hali ya kutenda mabaya. Sasa kabla Paulo hajafikia hatua ya kusema haya mambo, ni kwanza alikutana na Yesu. Baada ya kukutana na Yesu, akadharau maisha yake ya zamani. Ndio hapa mwimbaji anakuambia kwamba yahesabu kama makapi ili baada ya wewe kuhesabu hayo maisha yako kama makapi, uje umpate Yesu Kristo.
Fananisha na tujue yeye
Ukishampata Yesu Kristo, utamjua yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika ambao uko kwa mateso yake, ukifananisha na kufa kwake. Napenda sana hii verse moja hapo. Ni kwamba ukijua chanzo cha Yesu Kristo kufa, utajua ni nini ambacho kinakupasa wewe kufanya, ni nini ambacho kinakupasa wewe kukitegemea katika maisha yako.
na ushirika wa
Napenda sana hili neno, maana sisi tu hodari na Mungu katika roho, wala hatutumainii miili ambayo tuko nayo. Sikia mtu wa Mungu, wengi wanatumaini miili yao, wanajivunia sura na uzuri wa miili yao, lakini mwisho wa siku huu mwili huwa una disappoint watu. Ile kazi unayoifanya mwisho wa siku unashindwa kuifanya kwa sababu mwili unaoutegemea nao una mambo mengine ambayo hayako vizuri. Tunatarajia miili yetu ambayo tunailisha kila mara, ambayo tunaivisha jinsi tunavyotaka, lakini mwisho wa siku tunaumwa, lakini mwisho wa siku tunateseka. Kwa hiyo sisi fahari tunayoiona haipo katika miili yetu, fahari tunaiona katika Yesu Kristo. Amen.
Basi tuige sisi ni mfano bora, usione kuokoka
Basi tuige sisi ambao mfano uko vizuri. Usione kuokoka nini?
bali uone kuwa ni jambo la heki.
Sio ujinga ujinga.
Umekumbwa na mawazo potofu na ushawishi wa wasio haki ambao Roho wa Mungu hayumo
Umekumbwa na mawazo potofu na maushawishi ya watu ambao Roho Mtakatifu haiko ndani yao. Wao kuna mambo ambayo wanakuja nayo, kuna swali ambazo wako nazo kwa sababu ya kukupotosha.
kwamba utakuwa masikini,
Ukiokoka, kwanza wanasema kwamba unapookoka utakuwa maskini,
wala huwezi fanya kazi ya kuongeza kipato,
utakuwa hauna kazi, hautakuwa na uwezo wa kufanya kazi
kwamba utachakaa, huwezi kukoma mwili
na utachakaa. Hayo ni mambo matatu ambayo huyu mwalimu alisema. Kwanza, ukiokoka utakuwa maskini, ni jambo la uongo. Ukiokoka hauwezi ukafanya kazi, ni uongo. Mimi nimeokoka, sio maskini, na kazi naifanya, of course nakupendeza, napendeza. Sio mimi tu, kila mtu aliokoka ni mtu aliojielewa, na kila anayejielewa anatakiwa jua kwamba ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya. Sijui watu wanachukua mfano gani, huwa wanautoa wapi ya kwamba mtu akiokoka huwaga hafanyi kazi. No. Huo ni uongo, ni uongo sana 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 sana. Kuokoka hakuja mkataza mtu kufanya kazi. Kuokoka hakuja kuambia uanze kuishi na mambo ya uchafu usio unapendeza. Kuokoka kuna kukataza kufanya vingine vitu vya ovyo, kuweka vitu kumwili wako ambavyo viko tofauti na Mungu. Kuokoka kuna kufanya wewe ukue vizuri, ukue clean kimwili na kiroho. Mara nyingi watu aga kwamba hawana maono juu ya hili jambo hili la kuokoka. Faida ya kuokoka wanaoijua ni wale walookoka, na hasara ya kuto kuokoka wanaoijua tena tena ni hao watu ambao wameokoka.
Kwa sababu anajua nini? Before sijaokoka maisha yangu yalikuwa yako ovyo sana. Amen sana.
Za uasi. Dunia danga danga, muda bado jiunge nasi.
Oh, tuko vizuri watu wa Mungu. Tuko vizuri sana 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 sana. Ni kwamba Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Mwili wako ambao unaona kwamba uko vizuri, of course uko vizuri, unapendeza sana. Na sura alokupatia sura yako ni Mungu. Uko vizuri, uko na afya kwa sababu bado Mungu anaruhusu ukue na afya. Endapo Mungu akiachilia, hautakuwa na afya. Akipenda Mungu, uhai wako utaisha leo. Kwa hiyo hatutakiwi kutarajia mwili. Napenda hichi kitabu hichi walichokigusia.
Hatulalamiki njaa bado
Kitabu cha Wafilipi.
tunalindwa na Yesu, tukipata malaria wala zipungue.
Nende kusoma Wafilipi.
Mambo yaliyo ya faida kwako basi yafanye kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Oh, tengeneza wasifu wako.
Ni ngapi ile? Wafilipi 3:11-12, ambayo maandiko yanasema kwamba ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kulishika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Hilo ni neno la Mungu. Huku kwenye 7 anasema nini? Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Ni kwamba unapookoka, ili nataka niongelee kwa wote ambao washaokoka. Unapookoka, katika kuokoka kuna hasara. Kuna watu walikuwa wanaona faida kwa ajili ya kama ulikuwa unavaa nusu uchi, kuna wale ambao walikuwa wana enjoy sana. Ile hapo enjoyment itapotea. Ulikuwa unaimba mambo ambayo haya ya kutukana watu, kuna watu walikuwa wanafurahi, lakini itakuwa ni kama hasara. Kwa hiyo unapookoka, ni lazima kuna sehemu ambayo itaanza kulia, itabaki na uchungu, itabaki na huzuni. Kwa sababu ya nini? Watu wengine wanafurahia yale mabaya unayoyatenda yale, wao ndo furaha kwao, inawafaidisha wao, lakini kwako wewe ikoje? Paulo anasema kwamba naulilia wakati uliopita. Hao waimbaji nao wakakwambia kwamba njoo ujiunge na sie. Kwa Yesu watu wanapendeza. Usidanganyike kuona kwamba sijui kama watu mnakuwa mnachukua mfano gani kwa kina nani. Mtu aliye wa Mungu huwa anapendeza, na kupendeza sio vibaya, sio dhambi. Wokovu haujamkataza mtu kupendeza, haujamruhusu mtu kuwa kama sijui niseme homeless, aanze kuvaa ma oversize nini. Huo ni mfano ambao hauko vizuri. Wahi ujifunze kwa wale ambao wako na mfano mbaya. Kuokoka ni kutoa sadaka sehemu fulani. Kuna maisha ambayo rafiki zako walikuwa wanakuhitaji mwende kunywa pombe, lakini unayatoa hayo maisha, una na hayo maisha, unaanza kuishi maisha mengine. Wale marafiki zako ambao uliowaacha katika pombe hawatakufurahia. Na hata unapowashauria hawatakusikia, watakuona kwamba ushakuwa too much. Kwa hiyo tufanye nini? Tuishi katika hali ya kumpendeza Mungu. Tuangalie ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu katika kila jambo. Katika kila jambo. Achana na kila kitu unachokifanya ambacho hakimpi Mungu utukufu, ambacho hakina nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Unaweza ukafanya kazi zako zote aliyakuwa umeokoka. Bado ni kijana, unaweza ukasoma aliyakuwa umeokoka.
Unaweza ukafanya kila kitu ambacho unaona kwamba hiki nitakifanya kwa ajili ya faida ya maisha yangu, aliyakuwa haumkosei Mungu. Inawezekana sana. Bado kuna Wakristo ambao wameokoka, kuna watu ambao wameokoka na wanasoma.